Jina langu naitwa Joyce Lianda, na kwa elimu hii ambayo imetolewa na mfuko huu wa mawasiliano, kwa sisi kama wadau wa vyombo vya habari kwa upande wa redio, naona kabisa kwamba ni kitu kizuri na kinaweza kutusaidia kwa sababu tuna uhitaji wa kufikisha huduma yetu kwenye mikoa mingi ambayo hatuna uwezo wa kufikia huko kutokana na changamoto ya kifedha, kama ambavyo inajulikana kabisa kwamba gharama za uendeshaji wa vituo vya redio ni kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa gharama kubwa inatuia ugumu sana kufika pale ambapo tunahitaji sisi kufikisha taarifa zetu. Kwa hivyo nadhani kwa mfuko huu kama ruzuku zitakuwa zikitolewa bila kubagua, pamoja na kwamba wamechelewa, itatusaidia sana.
Langu ni Protas Kanemela na tokea kituo cha Radio Furaha kule Iringa. Semina ya leo kuhusu mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kiasi fulani imetoa moyo kwetu sisi wadau ambao tunajiendesha kwa mitaji yetu sisi wenyewe, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kwamba kila kitu unaweza ukafanya mwenyewe, lakini kumbe sasa kulingana na hii semina ya leo, hasa kwa vile vyombo binafsi ambavyo tuna mitaji midogo au mitaji yetu inategemea kupata kutoka kwa wafadhili mbalimbali, kumbe tunaweza tukaungana na tukafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo katika semina hii naona kama wamefungua njia kwetu sisi kuona kwamba vyombo vya habari tusifanye kazi kwa uadui, bali vyombo vya habari tushirikiane, na tukiweza kushirikiana basi tunaweza tukatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Ila kikubwa ambacho nimeona kama kuna mapungufu kidogo ni juu ya swala la mitambo. Sasa hapo je, mfuko huu unaweza ukawezesha swala la mitambo, watu kuweza kupata transmitter, kupata antennas na kupata vitu vya studio na nini. Na kama kulingana na mazungumzo, kwa sababu ni mkutano wa kwanza, lakini kadri ya mazungumzo tutakavyokuwa tunaendelea, inawezekana labda haya mambo yanaweza kaboreshwa na hata vyombo binafsi sasa vikapata nafasi au fursa kubwa ya kuweza kusaidia kutanua masafa kwenda mbali zaidi, kwa sababu kama vyombo vitatu viko sehemu moja, vikipata mnara mmoja gharama zitapungua na swala la uendeshaji pia litapungua. Kwa hiyo kwa kifupi, semina imefungua kama njia kwa vyombo binafsi na vile vilivyokuwa vinaanza kwa ajili ya kuboresha mawasiliano.
Majina yangu naitwa Martin Paul. Kiukweli kwa semina hii ya leo tulioipata ya kuhusiana na huu mfuko wa UCSAF, binafsi mimi umenivutia sana kwa sababu awali sikujua kwamba Online TV kama Online TV na sisi tuna nafasi ipi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa tunanufaika na mfuko huu, lakini pia msaada wa UCSAF pamoja na Online TV ni kwa sijui ni upi, sasa ndo nimekuja kugundua. Lakini pia nimekuja kugundua kwamba kumbe pia nje ya hivyo pia inajishughulisha na masuala mengi kwamba inajenga minara lakini pia inafadhili na haiwatupi hawa watu wanaohusiana na masuala sana ya mawasiliano kama watu wa radio, watu wa TV, watu wa simu. La sikujua kama kumbe pia inahitaji bado kujua kwamba ni sehemu zipi ambazo zinakuwa hazina network. Kwa mfano labda nikizungumzia kwa wakazi wa Chunya kule Itumbi ni sehemu ambayo ina madini mengi alafu network hamna. Lakini pia kwa uwasilishaji wa taarifa hizi kwamba pia hata kule mitandao hamna, naamini kabisa kwa kiasi kikubwa wamesikia hicho kilio, basi hata Itumbi huenda muda wote ule wakapewa mawasiliano ya njia ya simu ikawa ni rahisi sana.
Kwa majina naitwa Muhinda Idi, ni mhandisi kutoka Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF, kutoka idara ya uendeshaji. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote tupo mkoani Mbeya kwa ajili ya kukutana na wadau wa mawasiliano katika mkoa wa Mbeya, lakini na kanda nzima ya nyanda za juu kusini. Lengo kubwa hasa ni kuweza kuwafikia wadau ili waweze kujua mfuko ni nini na majukumu yake ni nini na upi wajibu wao kwa mfuko. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote una wajibu wa kuhakikisha kila Mtanzania bila kujali wapi alipo anapata huduma za mawasiliano. Na nikisema huduma za mawasiliano namaanisha huduma za mawasiliano ya simu, huduma za mawasiliano posta, redio, huduma za runinga. Kwa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote unatekeleza miradi hiyo kwa kushirikiana na watu wa huduma ambao wana leseni za kutoa huduma hizo.
Kwa kutangaza zabuni na watu wa huduma kushiriki, na atakayeshinda basi anapewa zabuni ili aende kutekeleza huduma hiyo na wananchi wapate huduma. Na mfuko wa mawasiliano kwa wote umejikita sana katika maeneo ya vijijini na maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara, kwa maana wafanyabiashara wengi wanaenda kuwekeza katika maeneo ambayo yatawalipa. Lakini serikali kutambua umuhimu wa mawasiliano ulianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote ili Mtanzania yoyote popote pale alipo, hata kama wapo wawili watano, basi wapate huduma hii ya muhimu ya mawasiliano. Maeneo yote ya vijijini ambayo hayana mawasiliano ya simu kabisa, ili iweze kuandaa mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanapata huduma za mawasiliano. Na naposema maeneo ambayo hayana mawasiliano kabisa, ni maeneo ambayo hakuna network yoyote ile, au eneo ambalo lina huduma hafifu, kwa maana kwamba mtu analazimika kusafiri au kwenda eneo maalum ili aweze kupata huduma za mawasiliano.
Ni Asajile John, mkuu wa kanda Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Nyanda za Juu Kusini. Mkutano wa leo ni lengo mahususi kabisa la kuzidi kubadilishana taarifa sahihi juu ya masuala mbalimbali ya kwenye sekta, lakini kuwapa pia taarifa juu ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, mfuko ambao uko chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa ajili ya kuwezesha watumiaji wa huduma, watoa huduma za mawasiliano kuweza kuanzisha huduma hizo ikiwepo vijijini na kwenye maeneo ambayo hayalipiki kibiashara. Mamlaka ya Mawasiliano kama wasimamizi wa sekta hii ambao tuna wajibu wa msingi wa kuhakikisha mawasiliano yanasambaa kila sehemu ya nchi ikiwepo vijijini. Tuna wajibu wa msingi wa kuhakikisha mawasiliano yanapatikana kwa gharama ambayo wananchi wakiwemo wa kawaida kabisa wanaweza kuimudu, lakini kuhakikisha ulinzi na usalama wa huduma hizo. Tumeendelea kushughulikia masuala haya, lakini kulinki na watu wa huduma hawa ili mawasiliano na huduma zake kwa ujumla wake ziweze kuleta matokeo kwa wananchi wa kawaida ikiwepo wale wa vijijini. Wajibu wako mtumiaji wa mawasiliano ni kuhakikisha kwamba unatumia fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye mawasiliano kwenye shughuli zako za kawaida unazozifanya, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kilimo kutafuta masoko, iwe kwenye kazi kurahisisha shughuli hizo, lakini pia ikiwepo kwa masomo kwa wale ambao wanafunzi wa chuo na kadhalika. Lakini pia ni muhimu sana kwa mtumiaji wa mawasiliano kutii sheria za nchi. Tunasimamiwa na sheria kwenye mawasiliano. Sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, tuna sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, lakini tuna kanuni pia za maudhui mtandaoni. Timiza wajibu wako kama mtumiaji, lakini wakati huo huo ukihakikisha unasaidia udhibiti wa huduma hizi za mawasiliano. Uonapo taarifa yoyote inayoenda kinyume na sheria, uonapo viashiria vya utapeli na uhalifu, unatoa taarifa haraka kwa husika, ikiwepo jeshi la polisi, ili hatua mbalimbali zichukuliwe kumaliza changamoto hizo. Tumefanya usajili wa laini za simu kwa mfumo wa biometria kwa kutumia namba ya kitambulisho cha taifa na kuhakiki kwa alama ya vidole. Hatua hizi ni katika kusafisha usajili wa laini za simu na kwa namna hiyo kufanya sekta ya mawasiliano iliyo salama zaidi. Wewe mtumiaji wa mawasiliano umeunganishwa sasa na mfumo wa usajili wa laini za simu kupitia kiganjani mwako. Ukibonyeza nyota 106 reli unakuwa umeingia pia kwenye mfumo wa usajili na unaweza ukapata taarifa za usajili wa laini yako ya simu. Ukichagua moja utaona pale namba ile imesajiliwa kwa jina gani. Hakikisha namba hiyo imesajiliwa kwa taarifa zilizo sahihi. Kufanya usajili wa laini za simu kwa taarifa za uongo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Ukitiwa hatiani ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au jela mpaka mwaka mmoja au vyote kwa pamoja. Lakini pia kupitia mfumo huu, nafahamu kuna wakati mwingine watumiaji sisi hatui makini vya kutosha, ikiwepo wakati wa kufanya usajili. Una wajibu wa msingi sana wa kuwa makini kwenye utumiaji wa huduma mbalimbali za mawasiliano. Wengine wakati huo wanaenda kufanya usajili, Inawezekana hawakuwa makini vya kutosha na hivyo kuwezesha hawa mawakala kufanya usajili usio sahihi. Mtu anatoka pale na laini yake moja, kumbe amesajili laini zingine kwa kuambiwa rudia, weka alama ya kidole, rudia na kurudia. Nafahamu kwa kupitia usajili huu haiwezekani mtu mwingine kusajili akaenda kufanya usajili kwa kutumia namba yako ya kitambulisho cha taifa kama wewe hujashiriki, kwa sababu alama zake za kidole haziwezi zikawa kama za kwako. Kwa hiyo wewe mtumiaji ukiwa makini, hakuna mtu mwingine anaweza akafanya uovu akasajili laini hiyo bila wewe kushiriki. Hata hivyo tumekuwezesha kupitia mfumo huu. Ukibonyeza ile nyota 106 reli ukachagua namba 2, utaona namba 2 afu ukaweka namba yako ya NIDA, utaona namba zote za simu kwenye mtandao wako ambazo zimesajiliwa kwa namba yako ya NIDA. Ukienda ile nyota 106 reli ukachagua namba 3, utaona namba zote, ukaweka namba yako ya NIDA, utaona namba zote zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA kwa mitandao yote hapa nchini. Wajibu wako, zitambue namba hizo, toa taarifa kwa mtoa huduma wako kwa namba ambazo uzitambui, ili namba hizo zifungwe, zitolewe kwenye mfumo wa mawasiliano, lakini hatua zichukuliwe kwa wahalifu wao wanaotumia taarifa zako kwa njia ovu. Kuna watu wengi ambao wameingia kwenye matatizo kwa sababu tu ya taarifa zao kutumika na wahalifu. Una wajibu wa msingi wa kushiriki kwenye zoezi hili ili tuweze kusafisha usajili wa uongo uongo ambao wakati mwingine unatumiwa na wahalifu kwenye mfumo wa mawasiliano.